Shukuru sana kwa kuwa mimi nimekuwa nikija hapa na nyuma, mara ya kwanza kabisa nilipofika hapa ilikuwa mwaka jana katika kituo hiki, lakini nikapata muda wa kuongea na watoto na nakumbuka alinieleza changamoto zao zilikuwa nyingi tu, na nikawaahidi kwamba nitakuwa natatua kulingana na muda kwa kadri Mungu atakavyonibariki. Si mnakumbuka? Ndio. Nyingine za nyuma nimetatua, sijatatua? Umetatua. Mashuka mlipata, mjapata? Tulipata. Taa madarasani mmewekewa, mjawekewa? Tumewekewa. Na vingine vingi nimefanya, si ndio? Ndio. Haya, sasa ibaki ahadi nyingine moja kubwa, magodoro. Mnakumbuka? Ndio. Ehe, sasa nikaongea na kaka pale akaniambia magodoro upungufu ni 30. Kwa hiyo leo hii nimekuja kuwakabidhi magodoro yenu 30 kama yalivyokuwa yanahitajika.
Makofi.
Kwa hiyo hii nadhani ni katika mwendelezo wa kwamba nawapenda watoto, lakini mimi mwenyewe na mtoto, ila najua ni mazingira gani hawa watoto wanaishi, ambayo na mimi ningependa kwamba hata kama inatokea kwa mtoto wangu na wenyewe wapate mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninaguswa na ninaendelea kuguswa kwa kadri ya muda unavyozidi kuendelea na Mungu atakavyonibariki. Najua changamoto haziishi, nitaendelea kufanya na mengine na mengine. Kikubwa ni uzima na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba mupokee magodoro yenu 30. Dada Jackie anawapenda sana na yuko pamoja na nyie, na msijisikie wapweke. Sawa nangu? Ndio. Mmefurahi eh? Ndio. Asanteni sana. Lakini naomba pia nitoe rai kwa Wanarukwa wenzangu, kwa sababu najua changamoto bado zipo, kwa kadri ambavyo wataweza kuguswa pia, ili na wenyewe waweze kuchangia kwa namna watakavyoweza, si tu magodoro, bali kuna changamoto najua za kila siku za hapa za mahitaji ambayo yapo kuanzia kwenye chakula na kadhalika, na kuna vifaa vingine ambavyo wanatumia kwa ajili ya darasani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwaombe wengine watakaoguswa, wazalendo, wadau wa maendeleo na Wanarukwa haswa, muje mkisapoti kituo hiki. Watoto wako hapa najua wana vipaji wengine, hatujui kesho kesho kutwa tutatoa wabunge hapa, tutatoa viongozi hapa, tutatoa wafanyabiashara hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wanahitaji haki kama walivyo watoto wetu nyumbani na watoto wengine.
Sawa.
Tunaomba tuwasaidie watoto hao wakue vema na wakue katika maadili mema, na wao wapate msaada wa kuishi kama watoto wengine tunavyowalea nyumbani. Asanteni sana.
Asante, makofi. Mimi naitwa Mwalimu Nestor Mpendakazi Sikaonga kutoka hapa hapa shule ya Malangali. Mimi sio mwalimu mkuu, lakini ni mwalimu mtaaluma hapa shuleni. Lakini mwalimu mkuu pia aliniachia kwa ajili ya kupokea wageni hawa. Kwa niaba ya walimu wenzangu, ambapo walimu tuko 14 na wanaojitolea wawili, lakini kuna wanafunzi takriban 102, na ila waliofika ambao wapo kabisa wako karibia 92, na hapa kuna wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la saba. Hawa watu wakifaulu wanaenda kuungana pamoja na wanafunzi wenzao wanaoona. Kwa niaba ya walimu, wanafunzi pamoja na watumishi walioko hapa shuleni, na mimi nachukua nafasi kumshukuru dada yetu Jackie ambaye ni mama yao wa wanafunzi hawa. Huyu amekuwa ni mfadhili wetu wa muda mrefu, na kwa faida ya wengine ambao hawajawahi kufika hapa, wanafunzi hawa wanatoka katika sehemu mbalimbali katika mikoa inayozunguka huu mkoa. Wapo wanaotoka Mbeya, wapo wanaotoka Songwe, wengine wanatoka Katavi, lakini kwa hapa hapa wapo wanaotoka Bondeni Rukwa, na wengine wanatoka wilaya Kalambo na wilaya Namanyere pia. Kwa hiyo wazazi wote ambao wako katika mkoa huu, ambao wako hususani hapa Sumbawanga mjini, ndio wafadhili wakubwa kabisa wa hapa shuleni. Kwa hiyo huyu dada na wewe ni mmoja wa wafadhili wengi wanaokuja hapa, na shukuru kwa sababu ametoa pia wito. Msaada huu alioleta ni mkubwa sana, ambao kwa kweli hatuwezi kuelezea, lakini Mungu mwenyewe ndiye anayefahamu ukubwa wa msaada huu.
Kwa hiyo tunakushukuru sana dada yetu, tunaomba Mungu akulinde, akuzidishie na azibe pale ambapo umetoa haya magodoro, azibe mara mia, kwa sababu katika maandiko ya Biblia ameahidi hivyo kwamba ukitoa anakurudishia mara mia. Kwa hiyo tunaomba sisi kwamba ahadi hii iweze kutimia. Kwa hiyo tunashukuru sana, na naomba siku nyingine tena Mungu akikujalia aweze kuja, lakini na wengine ambao mnaishi katika mkoa huu hususan hapa Sumbawanga mjini, unapokula unakuwa unaweka kidogo kidogo, siku ambayo ukijisikia karibu hapa shuleni ili kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa. Changamoto zao ni nyingi, wameshaeleza changamoto ya king'amuzi hapa, maana ndicho kimewajaa mioyoni mwao, wameshakieleza. Kwa sababu sisi tunapopanga bajeti ya chakula tunaona kama king'amuzi kiko chini zaidi kuliko chakula. Kwa hiyo tunatimiza kwanza chakula, king'amuzi baadaye. Sasa unakuta tunashindwa kutimiza king'amuzi. Lakini kuna baadhi ya vyakula ambavyo wakati mwingine tunashindwa kutokana na bajeti kuwa finyu, tunashindwa kama vile nyama, wali wanakula mara chache sana, vitu kama soda wanavipata mara chache mno. Lakini tunashukuru hapo wafadhili ambao wakijisikia huwa wanakuja kuleta hapa shuleni. Kumbe tunaomba sana Mungu awajalie wale wote ambao watakuja, tutawapokea wakati wowote ule. Karibuni sana. Kumbe kwa niaba ya wote hao, na mimi nasema asante kwa msaada huu na Mungu akubariki.
Amina.
Naitwa Geli Meshaki Naruta, nasoma darasa la saba. Wageni wetu mliokuja kututembelea katika shule hii, tunashukuru kwa zawadi mlizotuletea. Nyie kwenu mnaona zawadi hii ni ndogo, lakini itatusaidia katika kila siku. Tunashukuru, tunasema asante na Mungu awabariki, awazidishie na pale mlipotoa.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Expelo, nasoma darasa la sita katika shule hii ya Malangali Wasiona. Mimi napenda kushukuru dada Jackie kwa kutuletea magodoro. Kama magodoro tutalalia, kama kingamuzi tutaangalia mpira wa Simba na Yanga. Kwa mimi na Mungu akubariki na akuzidishie pale ulipotoa.
Amina.
Amina. Simba.